Umefata nini hapa? Sina kuuliza wewe umefata nini hapa?
Grace, nachokifuata hapa wewe unakijua. Ombi langu ni lile lile tu. Nakupenda sana Grace. Mwenzako sina raha, silali, sili, sifanyi kazi yoyote. Nikizani hata ninaweza nikafukuzwa kazi kwa sababu tu ya kukuwaza wewe Grace. Nakupenda. Nakuhitaji sana kwenye moyo wangu. Usinifanyizie hivi. Mwenzako nateseka. Yaani mimi ninaona kama kwenye hii dunia ni wewe tu ndo mwanamke ambaye unaweza kutuliza moyo wangu. Sioni kama ninaweza nikampata mwingine wapi. Acha kunikazia hivyo. Na mimi ni binadamu. Nina moyo, sio moyo wa chuma.
Okay. Kutokufanya kazi kwako, kutokulala kwako, kutokula kwako inanihusu mimi nini? Eti dunia nzima hujaona mwanamke kama mimi. Nisikilize tena. Sitaki kukuona hapa tena. Iwe mwanzo na mwisho, sawa? Mwanakuni. Katafuta bamedi huko wenye utadanganya, sio mimi kaka we, sawa? Kuntu, kuntu tena pumka pumlie chooni. Pum. Abrahamu na Israeli.
I see. Ila huu msimamo wa huyu mwanamke inaonekana ni mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Maana inaonekana amefunzwa na wazazi kwa sababu amenikazia sana. Tena iko serious. Inaonekana kabisa huyu hana mwanamke. Mama yangu sitokata tamaa.
Priska. Sema ndio nataka kuongea na wewe. Please nisikize nikwambie, nielewe. Tafadhali nakuomba, usikimbie.
Ti. Hivyo wewe hujui kukataliwa? Eh? Haujui kukataliwa? Haya, niambie unataka kuongea nini leo nikusikilize. Hmm?
Ah, mimi nakupendaga sana, unajua. Nakupenda. Sema tu wewe hauwezi ukatambua. Labda nipe muda nikwambie jinsi ninavyokupenda. Ah, unajua mimi huwa nikiwa nakuota sana. Sijui unaweza kunielewa kivipi. Nakupenda sana. Sasa nataka nifanyeje? Nielewe kwa makini. Nakupendaga, sijamuona mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Kwa hiyo nipe nafasi.
Tiviti. Wewe mwanamke akikwambia maana sikupendi, kujua unamaanisha nini? Eh? Alafu hizo nakupenda, nakupenda sana. Mimi sitaki unichongee.
Unajua katika mapenzi mioga ni kuwaza sana ujue. Mtoto mzuri sana umeumbika mashallah. Kwa hiyo nikikosa wewe, sioni mwingine zaidi ya wewe.
Hizo kuchonga chonga zako, mimi sio mshamba wa kuchonga. Kwa hiyo kachongee wale. Unajua? Wale hapana mimi. Halafu na kingine, mtu akikwambia sikutaki, anamaanisha hakutaki ti. Kwani ulikuwa sio muelewa? Sasa basi iko hivi. Ukirudi tena kuniendelea kama unavyoendelea kuniambia nakupenda nakupenda nakupenda. Si utakuja nikuoneshe upande wangu wa pili. Sawa? Nilipotoka huko nishavuruga afu unaona unanivuruga. Ti koma. Tena ukome. Oho. Ha. Nimemaliza. Nikidhani umenielewa nimemaanisha nini. Shamba.
Ah, unako unajua kuchamba kweli. Basi poa. Ipo siku utanipenda.
Halafu na kingine, mtu akikwambia sikutaki anamaanisha hakutaki ti. Kwani ulikuwa sio muelewa?
Babe, mbona unabadilika ghafla? Umekuwa mwenye hasira. Mbona uliniambia kama umenisamehe? Shida nini mpenzi wangu?
Sawa, nilikusamehe. Lakini sijamaanisha kwamba turudi kwenye upendo. Kwa sababu wewe nilikupatia hela, moyo, kila kitu nikakupatia, lakini hakuridhika. Uliamua kwenda kunichiti na yule jamaa. Sasa ulikosa nini kwangu? Kipi kimekupungukiwa kwangu? Grace, umekosa nini kwangu mpaka uamue kwenda kunichiti?
Sawa, naelewa. Naelewa kwa kuwa umenishuhudia. Ila ibilisi na mwanadamu. Naomba unisamehe, shetani amenipitia. Angalau nipe nafasi nyingine, nitajirekebisha. Naomba unisamehe.
Sawa, nilikusamehe. Lakini sijamaanisha kwamba turudi kwenye upendo. Yaani nijitahidi kukupa kila kitu. Ni moyo mpaka hela, lakini hakuridhika. Naomba ondoka. Grace, ondoka.
Kamanda, hivi ni kitu gani ambacho unaona kwangu mimi sina? Yaani nilishakubembeleza mara kadhaa. Mimi nakupenda lakini bado haunitaki kwenda kugombania mapenzi sehemu ambapo haupendi. Au mimi sistahili kupendwa? Kamanda, hivi kwa nini unanifanyia hivyo lakini? Au mimi sina moyo wa kupendwa kama wanawake wengine? Hayo unaonifanyia kamanda yananiumiza. Yananiumiza kamanda. Hivi nikiuliza swali moja. Hivi ingekuwa mimi ndo nakufanyia hivyo, ungejisikia vizuri kweli? Ungejisikia vizuri?
Eti ningejisikiaje? Kwani ningejisikiaje? Ha? Priska, sikiliza nikwambie. Mimi sina hisia na wewe mama. Sina hisia na wewe. Usilazimishe vitu vyenye havilazimiki dadangu. Nielewe. Unaona? Mimi hata nikwambie eti nikukubalie. Naona kama yani nitakuwa tu kama vile si enjoy mapenzi yangu mama. Nitakuwa nimekudanganya na mimi sipendi kumuumiza mwanamke yoyote mama. Nielewe. Mimi hisia zangu mimi zipo kwa yule ambaye mwenyewe umeona kama yeye hanipendi. Pale ndo kwenye hisia zangu zipo mama. Eh? Kwani tu ushauri wangu, tafuta ambaye mnapendana mama. Mapenzi ni hisia mama. Nielewe. Nielewe kabisa. Sawa?
Kamanda, yaani unaniambia mimi nikuelewe kwa maneno yako ya kuniumiza? Mbona wewe hauelewi maneno yangu? Kamanda, kamanda.
Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona kila siku nimekuwa wa kulia? Au mapenzi yana wenyewe? Ila hapana. Mbona kila kitu nimempa, lakini amenilipa haya maumivu. Kwani kosa langu mimi liko wapi?
Chineke oh, I swear I love more. I love you more, oh oh oh. Ndaziko ukundwa na benshisha. Uri muri kompe.
Au mimi sistahili kupendwa? Mungu wangu, nimekuwa nikiambiwa mapenzi ni ya wawili. Sasa mbona mimi nateseka peke yangu? Huyo wa kwangu yuko wapi?
Grace, shida nini? Mbona kama uko hapa peke yako una mawazo mengi sana? Shida nini?
Tina, acha tu. Tia hanitaki tena. Amenifukuza kama mbwa. Eti hana hisia na mimi tena, Tina.
Kwani Grace, unalia kwa sababu ya mwanaume kama T? Kwani shida nini mpaka kuache?
Ilikuwa hivi. Baby, samahani kwa kuita ghafla. Ya, kuna kitu nataka unisaidie kama hutojali.
Shida gani baby?
Baby. Ya, baby, unajua wewe ni mzuri. Alafu baby, naomba uniangalie basi kidogo. Kama vile tunafanana. Mm? Nataka unisaidie kwa 50.
Nataka usichukishe naye.
Baby, si unajua shida za wanawake.
Haya ni macho yangu ama ni ndoto? Grace? Grace, unafanya kitu gani hapa?
Nakuuliza wewe, huyu ni mtu gani kwako?
Unajua
Najua nini? Naambia huyu ni nani kwako?
Kijana wewe ni nani? Na huyu Grace nani kwako wewe? Eh? Nani kwako Grace?
Asongee na wewe fala. Naongea na huyu hapa.
Huyu nani kwako? Huyu nani kwako? Oi.
Nitakwambia kila kitu.
Mimi nataka uniambie mbele yake hapa ni nani kwako? Maana sielewi kitu gani. Kitu gani kinachoendelea hapa?
Mimi simjui.
Humjui kweli? Mwenye humjui analeta fujo za hivi kweli tumekaa. Ni kwa hiyo ni msazi huyu au?
Sijui kilichomleta hapo. Babe, huyu kijana ananitakaga ila mimi simtaki. Naomba uniamini mpenzi wangu.
Kwa nini aje?
Umeniumiza sana. Nakushukuru.
Ujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa anayekupenda. Nishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kweli. Licha ukosesha amani uko na sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha nitabebwa kaburini. Nachokuomba baby basi niamini, oh, niamini. Si unajua
Ndo kilichotokea.
Sasa ndugu yangu, huyu jamaa mwana siku mbili afiki kazini. Hivi kweli unamuelewa? Eh? Yaani jamaa sijui anahisi nini. Hivi anadhani kama hii kazi ni ya baba yake, ni ya mama yake? Siku mbili afiki kazini kweli?
Da, mzee, kitu ambacho unatakiwa kujua, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti yani. Wewe ukitaka kuwa katika mapenzi sana, kazi huwezi ukaiweza mwanangu. Sasa jamaa yangu mapenzi yangu yameelemea. Sasa mimi dia leo kuja kutokea kama kuja kazini hivi, yani mimi inaniuma sana. Na hichi kitu lazima nitamwambia nacho kwa sababu gani? Mimi wakimfukuza huyu jamaa hapa kazini, na huyu jamaa ndio mtetezi wangu, mimi kama bro, unaelewa? Mimi kama bro, kwa sababu ananishauri vitu vingi sana. Sasa mimi ikitokea umfukuza kazini, ushauri mwingi sitakuwa naupata. Kwa sababu gani? Na mimi hivi nataka nioe kweli, alafu ushauri wangu kwa ni yeye, lakini simuelewi kama shida ni nini.
Lakini Grace, mbona mimi naona kama Millard ni handsome sana. Tena ni mwanaume mwenye kona hela zake na mnaendana. Kwa nini umlilie? Basi! Grace!
Mzee, kumbe ni hivyo. Sasa inawezekanaje mtu anaunganisha mapenzi na kazi? Eh? Yaani kazi mzee na mapenzi haviendani. Sema tu yeye anashindwa kuelewa. Sasa kwa hiyo sasa kazi yake, kwa sababu gisi ninavyomjua maujaa wetu hapa, akisikia siku mbili afiki kazini, mzee ni hatari. Sidhani kabisa kama atamuelewa yeye. Inatakiwa sasa wewe mpe ushauri kama jamaa yako. Na ndio hivyo mzee.
Da, mzee ni noma mzee. Lakini kitu nitakachokuomba mwamba, naomba tumwekee siri jamaa. Unajua ni kama mfanyakazi mwenzetu inabidi tumfichie siri. Naomba asitokee mtu yeyote kwenda kumwambia kama bosi kama jamaa twende kazini. Sababu siku mbili ni nyingi. Na hata ikiwa ni kazi yako wewe, ukisikia mtu siku mbili tu atundi kazini kwako, lazima utamind.
Nakwambia maneno kama hayo unanitukana mimi.
Naomba uondoke.
Asante sana, ungali utakumbuka maneno yangu.
Ujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa anayekupenda.
Sikujua kama wewe ni mnafiki hivi.
Nishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kweli. Licha ukosesha amani uko na sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini, ukiniacha Chokuomba baby basi niamini, oh, niamini. Si unajua
Nakwambia maneno kama hayo unanitukana mimi.
Naomba uondoke.
Asante sana, ungali utakumbuka maneno yangu.
kujua maumivu ya mapenzi yanachoma ukimkosa ikupenda.
Sikujua kama we ni mnafiki hivi.
Nishampata mpenzi ila bado nikamwona mwana kwenda. Licha ukosesha amani uko na sikutamani, ulisamee mpenzi. Nikakupiga gazarani mbele ya majirani, uliongeza mapenzi we. Sikiza hii nyimbo kwa makini ukini
Mapenzi, mapenzi, wewe ni nani na kwa nini uitwe mapenzi wakati kuna wengine bado hatujawahi hata kupata mapenzi wala kuyaona wala kuyashuhudia? Tunabaki tunarangaranga, kulia, kutokula, kutokufanya kazi za watu vizuri. Eti mapenzi inaendana na moyo. Mbona moyo unapenda nafasi usiyopendwa, hafu nafasi unaopendwa wewe moyo, wewe upendi? Jamani, mbona mimi nipo njia panda? Kamanda mimi du, hacha nikuachie wewe Mwenyezi Mungu ndo unajua, maana peke yangu naona siwezi kabisa.
Chineke oh, I swear I love more. I love you more, oh oh oh. Ndaziko ukundwa na benshisha. Turi muri competition. Ninde aza kukubita magol. Wo wo wo. So when I look in your eyes, I see moyo.
Mambo Miladi.
Uko poa shemu?
Niko poa, mambo sawa.
Yeah, karibu.
Asante. Mambo.
Poa, ni karibu.
Salama. Asante. Vipi? Kamanda mbona hayupo hapa? Yupo wapi?
Mwambie.
Kamanda bado hajafika.
Hajafika tangu asubuhi au ametoka?
Tangu asubuhi mimi sijaonana naye.
Akifika mwambie nilikuwa na shida naye sana.
Okay.
Yaani usikose kumwambia. Muda wote ule atakaofikia mwambie na mtafuta. Alafu na kingine nilikuwa nataka kuwaomba kama mtojali. Nilikuwa naomba mnisaidie kuongea naye ili mimi niwe naye. Na akikubali tu kuwa na mimi nitawaahidi wallahi tena nitawapatia zawadi nzuri na mtafurahi.
Sawa shemu, sina tatizo kusubiri.
Basi sawa, nashukuru Mungu na siku njema.
Pamela awamukorako oh. Nishazidiwa, nishajifia kwa penzi lako. Mina you are my tattoo, hivyo shaka vyose mia gudu.
Ah, mazee wa kazi. Vipi mzee baba? Ila aje. Uliona Chelsea? Chelsea noma. Nilikuwa namwambia huyu jamaa. Alibeti kwa ameliwa.
Boy, kuna kitu nataka nikwambie. Shemeji langu la dunia kutoka pasi hivi kutafuta boy.
Shemeji lako la dunia?
Yeah.
Nani?
Priska.
Priska?
Ndio.
Mzee. Yaani mimi natoka zangu huko nina stress zangu tena unakuja kuniletea nyingine. Ule na yaani mkampa sikio kabisa ule demu.
Sikiza kwanza. Sikia kwanza.
Oya, hapo siwezi hata nikakuelewa.
Sikia kwanza. Sikia kwanza mimi.
Mzee, umeniboa sana. Acha mzee.
Sikia kwanza.
Achana na hizo habari.
My banana, auzogenda ose tuzojana. Banana, my banana, auzogenda ose tuzofana.
Kamanda mkuu 4GBOY Jackson Bro.
My banana, auzogenda ose tuzojana. Banana, my banana, auzogenda ose tuzofana.
Vipi Jay, mbona uko hapa? Eh? Jua kali hivi mzee. Kuna nini?
Acha bana, nina mawazo kibao. Mama yangu amelazwa na panahitajika pesa. Yaani hapa nasikia nimevurugwa, hata kazi nimefukuzwa. Acha tu.
Da. Acha kwanza nikae mzee. Pole sana. Du. Da mzee. Sasa umefukuzwa kazini, tatizo nini mzee wangu? Mbona mimi najua wewe hauna noma na mtu, kijana mpole, eh? Mjini hapa tunakukubali. Eh? Na ule bosi wako alikuwa anakupenda sana. Umefukuzwa kazini kwa nini?
Acha 4G, kazini kwetu pamepotea milioni 10 na wanazingishia kama ni mimi. Nimejaribu hata kuomba mshahara, wameninyima. Cha ajabu wanasema eti mpaka nioneshe wenyewe wamezibeba eti nawajua. Acha bana, ndio maana unaona nimechanganyikiwa.
Du. Milioni 10 ndo zimeibiwa. Sasa ilikuwa kuwaje mpaka hizo pesa zikapotea? Eh?
Nakumbuka siku ile mimi ndo nililala ofisini. Nilipoamka asubuhi nikashangaa nikakutana milango iko wazi na madirisha iko wazi. Ndo bosi akaja akaniita ofisini. Akanambia eti kuna milioni 10 hapa zilioibiwa. Kwa hiyo bosi akanambia hakuna mwingine atakuwa amechukua hiyo hela zaidi yangu. Na mimi kabisa najua sina tabia za wizi. Yaani hapa nasikia nimeishiwa ndugu yangu. Tuachane na hiyo mada.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana. Kweli kila mtu ana matatizo yake. Mimi mwenyewe hapa nina matatizo. Lakini kazi kwanza ninayo. Eh? Ila nashindwa kufanya kazi juu ya matatizo ya mapenzi. Afu wengine hukuwa na matatizo, mama yako anaugua, afu kazini unazingishiwa. Kisha mimi nina kazi lakini siifanyi kwa sababu ya mapenzi. Ah! I say, kweli dunia ina mambo. Unaweza ukajiona una matatizo kumbe mwenzako ana matatizo zaidi. Pole sana kaka.
Leta simu, acha mambo ya iPhone. Kimbia.
Wewe ndio uliotengeneza njama ili aniibie simu, ili uniletee nayo uonekane wewe ndio mwema kwenye maisha yangu. Sikia, uache kufuatilia maisha yangu.
Grace, unanipiga kofi na wakati mimi nimesaidia simu yako ilikuwa naibiwa.
Sikia, sikuhitaji na sitokuhitaji, mshenzi mkubwa.
Grace. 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 Kwa simu yake na ananipiga kibao tu. Tena kibao kweli.
Ah, vipi baba?
Salama kakaangu.
Kwema?
Tamshukuru Mungu.
Mambo anasemaje sasa?
Ah, sijali, mdogo mdogo mzee.
Ya, mimi nilikuwa ninahangaika sana. Sasa nilikuwa natafuta wapiga picha ndugu yangu, nishahangaika sana.
Kumbe shida yako ni hiyo tu ndugu yangu.
Ndio.
Basi hapo umefika.
Kweli?
Kuna New Vision Studio. Wao wamekuja kwa sababu ya kuwasaidia watu kama nyie. Na sio kupiga tu picha za birthday. Kuna wedding, kuna grounds, kuna birthday, kuna reception na watu wale wa surprise. Wao wanawasaidia. Alafu kuja kwenye mambo ya photoshoot sasa. Wanapiga pia picha za ndani na za nje, za production, za bidhaa, mambo kama hayo. Hata ukitaka zile shoot ni wewe tu.
Sasa nitawapataje? Kuhusiana na mambo ya mawasiliano.
Oh, subiri nikupe namba zao. Yeah.
Hapa fresh.
Usijali.
Hapa nitawatafuta vizuri sana.
Wewe buki kupitia hiyo namba, wapigie muda wote ule, watapokea, wapo online muda wote.
Asante sana.
Usijali.
Okay, karibu sana. Asante.
I wanna wake up with you in the morning. Hey, yeah. Hey. Hey, yeah. Hey. This is deception of love. Deception of love. Kamanda nampenda sana Grace, ila Grace ana habari na yeye na yule.
Vipi man? Mbona uko hapa? Mimi huyu mguu wangu gisi unaniona hapa, natoka nyumbani kwenu asubuhi, nikasema acha nimwamkie huyu jamaa kwa sababu ya ile acha nilitoka jana. Labda anaweza kuwa anani mind kitu fulani. Nafika nyumbani kwenu wananiambia eti kulala pale, afu na maza bado angaliki hospitali. Eti uliteremka usiku, sijui kama ulikuwa na kachupa ka kiki, sijui vitu gani. Nikajua huyu mtu labda ameenda tu huku chini huku ba huku, anaweza kuwa nimetoka tourist sikuoni. Ndio nasema hata nipite pite hapa ndio nakuona uko hapa kuvuvuzela hapa mzee. Tatizo nini mzee wangu?
4G. Kwani hivi wewe hujui matatizo yangu? Mama yangu amelazwa, alafu nimepata zangu dili ya kuiba simu, alafu unakuja kuninyang'anya nayo demu mwenyewe hata mjui. Bro, nakuchukia sana wewe. Alafu eti wewe ni rafiki yangu, wewe sio rafiki yangu. Nakuchukia sana kabisa.
Eti unanichukia. Sikiliza nikwambie kijana. Kuiba simu sio solution. Tena ukumbuke ile ni simu gani? iPhone. iPhone haziibiki bro. Kenzi says haziibiki. Wangekutrack afu wakajua kwenye huko na wakaja kukuchukua ukafungwa. Kwa sababu gani? Mama Hospitali angekufa, aiza na wewe ukakosa msaada kule wa mtu kukutoa. Ndio maana mimi nilipenda nikakuja nikakushika nikakunyang'anya ile simu, kwa sababu wizi sio issue bro, sio dili. Achana na hayo mambo kaka, sawa?
Sasa mama yangu akifa au mimi nikifungwa inakuhusu nini?
Sawa, mimi niache urofa, hamna shida, ila unasema eti ungefungwa aiza mama afe, inanihusu nini? Bro, kumbuka wewe ndio msaada wa maza, unaona? Na ile kufukuzwa kazi kwako haijakuwa ndio ukate tamaa. Sio tu kazi ya kuajiriwa ndio itafanya sisi tuishi. No, uwe ni mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ni kupambana, ngangana. Kuna kazi ziko hapa mjini, watu wanabola magari kule, watu sijui wanakusanya michanga baharini wanauzisha, maana kuna majenzi. Umesikia? Watu wanaenda wanachukua mizigo, gari inaleta mizigo kutoka mabanda wapi, unachukua unatoa, unaweka, unapata 10,000, 20,000, haujapata hela za kula, haujapata hela za kumsaidia mama. Sasa ukibaki hapa unaikaa hapa unalala baa, pombe, maza unajua amekula nini jana, aiza amelalaje? Eh? Mimi ni rafiki mwema na ndio maana nimewaza kile kile kimetokea jana. Huyu mtu anaweza kuwa amenimind, acha nimtafute ili nije nikufungue kichwa kaka. Unasikia? Sisi sote tuna matatizo, lakini sio eti juu sijui eti kama mimi nina matatizo ya mapenzi ule demu anipendi afanye nini eti ndo mimi sijui ndo nikeshe sasa baa nifanye ndo nini sasa. Tumika bro, kazi zipo. Nenda hata hapo banda, boti ziko zinakuja, utachukua unapakua mizigo kutoka kwenye boti, watakupa hela. Kazi ni nyingi tu. Unasikia, za kutafuta hela, sio tu kubaki tu ndio uibe. Maana hapa unaikaa tena upige target, sijui yule dada mle mkontware pale akizuba, uende mule uibe kreti za maji. Utafungwa bro. Tafuta kazi. Sawa? Ndio ushauri wangu, tafuta kazi. Matatizo iliumbiwa na sisi binadamu, sio minyama bro. Eh? Wala si haijakuwa ndio ukate tamaa juu umefukuzwa kwenye ile kazi. Wewe ulijua utapaishi milele pale. Ni kweli? Eh? Mungu ana mpango wake kwa wewe kufukuzwa pale, labda ana mengi mazuri yenye utayapata mbele, na yeye usizani tena yatashuka tu, ni wewe kujiongeza bro. Pambana, kazi zipo mjini zenye haziajiriwi na mtu, wewe ndio ujiajiri. Mvua iko inanyesha nyesha hivi, mifereji inajaa. Ukienda tu pale na kipawa ukaanza kuzoa, serikali itakuona inasema huyu kijana tumuunge mkono, wanakupa hela, unajikutanisha, unakuwa maarufu. Hiyo yote ni kujiongeza kaka, sio kukaa baa, sio sijui kunywa mapombe, sio tu unanichukia. Mimi nimekushauri tu, kama utaisikia nini nimekwambia, Mungu atakusaidia na ujiongeze. Wizi sio issue. Inaondoka.
This is deception of love. Deception of love.
La, ila huyo jamaa mimi naambia ukweli kabisa. Naweza nikakamatwa nikafungwa, mama yangu akakosa cha kumsaidia, pia na mimi nikakosa kunisaidia. Ee Mwenyezi Mungu, naomba usaidie mama yangu apone, pia na mimi niweze kupata kazi. Haya maisha naona kabisa amenishinda. Kumbe duniani hivi.
Hey, yeah. Hey. This is deception of love. Deception of love. Kamanda nampenda sana. Grace, ila Grace ana habari na yeye.
Ndugu, hapo zote nimekuona. Una habari?
Habari gani?
Oh, kwaje hapa? Naona kuko kwenye hii dunia. Kashura, picha zake, sauti zimevunjika. Upo? Na sitaki kupa uongo. Acha nikupe ushahidi wa mimi.
Ni yeye. Kwa kweli dunia imeisha. Gisa alikuwa anajisha huyo mdada. Anajifanya ni wa dini. Yeye ndo yeye anajistiri. Leo picha zake za utupu hizo zimetoka. Shuga yangu.
Nimeshangaa kweli. Bado tu mimi na wewe. Mazito.
Bado mimi na wewe, yaani nao tayari vitu vyako viko nje. Acha kunifurahisha mtoto wa kike. Mimi na wewe wapi na wapi? Hayo mazambi yako kama umeyafanya huko, usiniletee mimi. Upo. Ha! Eti bado mimi na wewe lini? Na sio tu, yaani sio tu Ashura na Riziki pia. Ashura ilikuwa ni picha, hii hapa ni video.
Tuone.
Umbea.
Deception of love. Kamanda nampenda sana.
Aha. Acha nisikuonyeshe tu yote na wengine. Acha nikuonyeshe tu wanatosha. Ndio hivyo. Sasa na wewe jichunge ndugu yangu. Kama ushakuyafanya huko, watu kukimbia mapema kwa ulimwengu, la sivyo utaibika.
Hivi wanawake wa sasa hatupendi kufuma shuka, hatupendi kuuzisha biashara. Yaani si tunataka wanaume wa mbali wa Dubai au wa Sauza. Shoga ndo hayo. Kama ndo uko hivyo, shoga nitajikata. Yaani shoga, punguza tamaa. Mimi mwenzako hapa nimetulia.
Mtoto mwanamke nikome. Wewe unajifanya mtakatifu, kumbe mabao kizambi umeajaza hapa. La, na aibu huna. Chioni tena unikome. Mimi sio kama wewe au si kama wenzako wapuuzi kwenye video, kwa sababu tamaa zao za pesa zimewaponza.
Shoga yangu, naona tushafika mbali.
This is deception of love.
Hadi unaamua kunijibia hivyo. Wewe na utaki kuambiwa ukweli. Kama unazo tusiseme. Najiendea zangu.
Deception of love. Kamanda nampenda sana Grace, ila Grace ana habari.
Naenda kabisa.
Deception of love. Kamanda nampenda sana Grace, ila Grace ana habari. Deception of love.
Ala.
Kamanda nampenda sana
Acha tu ndugu yangu.
Grace, ila Grace ana habari.
Yaani nilikuwa na mudi wangu tu mzuri, tulikuwa kwa kiboko mwenyewe anaichanganya.
Deception of love.
Ni hatari. Niambie sasa kuhusiana na yaani tu ndugu yangu, njoo hayo.
Kamanda nampenda sana
Njoo kasema tukakuona.
Grace, ila Grace ana habari.
Aha.
Na yeye
Ndio tunayo na tunatamba nayo.
anayempenda sana
Mimi nipo zangu tu nimetulia.
Ah,
wala hana hata habari.
shemu mzito.
Shem. Subiri kwanza kidogo shule nitakuja.
Deception of love. Kamanda nampenda sana
Vipi shemu?
Safi.
Habari za siku?
Nzuri.
Naona mtoto unawili.
Hakuna shemu.
Ila huonekani siku nyingi.
Mimi nipo, lakini niko busy tu na mambo.
Afu shemu, nilikuwa nakuja kwenu nimcheki dada yako. Na hivi si nimekukuta wewe hapa, naamini unaweza ukaniitia, maana nilikuwa sasa nitaingiaje mwile geti kali, si unajua tena. Ile gisi nimekukuta hapa, naamini utaniitia. Maana nina siku kama 4 hivi 5 simuoni kabisa.
Shem, lakini na wewe. Yaani dadangu kukuaga?
Kuniaga? Kuniaga?
Ndio. Mbona dadangu akaribia wiki hivi hapo amesafiri?
Wiki?
Ndio.
Kurudi?
Kurudi. Miaka 4 huko mbeleni.
Miaka 4?
Ndio shemu.
Mama Grace. Hapana shemu, najua unanitania tu. Unanitania shemu.
Hani shemu, nisha kukutanilisha.
Kwani mimi sinajua kama Grace anasoma?
Sasa shemu, kipindi mnaongelea masuala yenu, kani yeye nini mko kuligusia? Hayo.
Hakuwahi. Na cha ajabu ni kwamba alikuwa bado hajanikubalia.
Ha?
Maana mbio zote ulikuwa naona nakimbia, nilikuwa nikumfuatilia tu kumbembeleza. Nilikuwa namhitaji, lakini ndugu yako alionekana bado anihitaji, anitaki. Maana mimi nampoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Maana ndugu yako ndo moyo ulikuwa umemchagua yeye. Yaani hapa sijui nife, sijui nifanyeje.
Lakini shemu, si utafute mwingine.
Ha? Ongea nini wewe? Si ufara huyu. Hivi unajua yule mwanamke? Nenda, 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 nenda.
Hivi shemu, umechanganyikiwa kweli? Nende mimi wala uende wewe?
Mpenda sana wala hata habari.
Maajabu. Wafurahisha.
Hey, hey. This is deception of love. Deception of love. Kamanda nampenda sana Grace, ila Grace hana habari na yeye na yule anayempenda sana wala
Kwanza samahani kwa usumbufu, kwa sababu najua labda huu ni muda ulikuwa unapika, aidha sijui nini. Mimi kama nimekuitisha hapa, mbele ya yote kwanza unisamee kwa yote yaliyopita, tulijibizana vibaya. Ila nilikuwa nataka nikuulize kwanza kitu kimoja, uniambie. Yale maneno uliniambiaga kile kipindi kweli ulikuwa upo serious nayo ama yalikuwa tu yamekutoka tu?
Yaani mimi nikuigize nimekuwa mtoto sasa? Mimi sio mtoto, na kabla ya kuambia yale maneno nilijifikiria mara mbili mbili nikaamua kukufikishia.
Kwa kweli nilijifikiria hizi siku zote, nilikuwa najifikiria na kufikiria, nikilala unanijiajia ndotoni, nikilala na kuota, yani nakuwa kama sijielewi elewi hivi. Kiufupi, kama mimi nimekuitia hapa, mimi kwa sasa nimeufungua moyo wangu. Nakupenda sana. Tena sana, nisiwe mnafiki kwako. Mimi nakupenda sana, yani nimeona kama wewe ni mwanamke wa kwanza ambaye unaweza kweli ukamfungukia mwanaume maneno kama yale, alafu kwa mara ya kwanza tu. No, kwa sasa mimi kweli nakupenda. Tena nipo serious kabisa kwa hili. Na unielewe, nakuhitaji sana kwenye moyo wangu. Maana nimeona kwa sasa wewe ndio utakuwa tulizo la moyo wangu.
Kweli?
Kabisa, nipo serious.
Unamaanisha unachokisema?
Ndio.
Yaani nashukuru sana. Yaani tena yaani sijui nikwambie nini. Yaani hapa nilipo nasikia moyo wangu una furaha. Yaani nimeridhika. Hey, ama kweli Mungu mkubwa. Na ninakuahidi, yaani sintokuja kukuumiza hata siku moja. Yaani kipindi kile nilikuwa nakufuata na kupenda na kupenda, niliamini tu ipo siku utanikubalia. Kiukweli nashukuru sana.
Duh, aise, na mimi nafurahi sana kuona umenikubalia tu hivyo, maana nilikuwa naamini kama da hauwezi, ila nashukuru sana. Na mimi nakuahidi tu kitu kimoja, nitakupenda kwa moyo mmoja na sitokutenda kabisa, kwa sababu mimi nimeshapitia mengi sana, ila ninaona kama wewe ndio ulikuwa mwanamke wa ndoto yangu. Labda Mungu alikuumba ajili yangu mimi. Kwa hiyo mama, usiwe na wasi, tutaishi vizuri na tutakuwa mfano mzuri kwa wengine. Je, unatumia simu?
Ndiyo, simu ninayo.
Ah. Okay, basi nipe namba yako, tutaongea baadaye.
This is deception of love.
Mara kwanza kukuona baby girl, moyo wangu liukuna mwenzako natamani.
Hivi ni kweli ama naota? Da, mbona kama siamini? Eti saizi naenda kuwa Mrs. Kamanda. Wow. Mungu. Yaani nakuomba, yani sitaki tu kuwa mpenzi wake, nataka kuwa hadi mke wake, niwe mama watoto jamani. Da.
Mti, mimi kama nimekuitisha asubuhi asubuhi hapa nafasi pazuri, si unaona mazingira yako fresh.
Yeah.
Ni kwa sababu nilikuwa nataka tuongee kwa sababu ya ile ngoma yetu Lala. Maana tumesha posti audio, nikizani unaona kisi audio imeenda. Sasa napendelea sasa tufanye video. Video ile ngoma tuifanye faster kwa sababu gani? Tarehe 11 ama tarehe 12 hivi nikizani kutakuwa show ya Dino G. Unaona? Na nilikuwa napendelea ile nyimbo iwe ishakuwa na video mtandaoni kwa sababu watu wakuone vizuri, maana walikuonaga ni ile siku tu pale pale kwenye show, lakini kuna wengine bado hawajakuona. Ndio maana nilikuwa napenda tufanye video kwa sababu video ndio inaenda. Sijui hapo unasemaje.
Yeah, ni kule kwa Mogasi ndio nimesha tutakuja pale au vipi?
Pale pale kwa Mogas.
Kaka, asante sana kuniambia mambo ya video. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango tu kukuambia, unaona? Lakini kwa leo umetangulia. Basi acha tufanye hivi baba. Tubuni kwanza, mimi nataka wanione sana. Ile siku waliumia wanoko. Sasa wakiniona, wakizidi kuniona mimi lazima nitatamba sana. Wanaona nilimulaza mpaka na nini? Nani Msamaria alilala, mpaka Angobi. Siku hizi bro akiniona sana msanii mkubwa sana.
Yes.
Ngoja sasa aone video na staff zidi kwenda.
Ndio. Yeah. Sijui kama kesho utakuwa tayari au utakuwa busy na kazi.
Mimi tayari, nitakuwa tayari sababu hiyo ndio kazi ambayo mimi maana nasikia nguvu kwangu, unaona. Ukiniambia mambo ya kushoot sawa, lazima mimi nisikie fresh, yani nitakuita hata muda useme kwamba kesho tushoot, ndio unaona sababu mimi nisha ni ile ngoma kwa sababu nikiachia audio wananisikiliza lakini hawanioni, lakini wakiniona na jinsi walivyoni support pale watazidi kucomment sana, unajua.
Unajua sasa, na chengine nimegundua kimoja.
Yeah.
Ile nyimbo ni ya mapenzi, ni nyimbo ya polepole. Chengine nimegundua kimoja. Nilikuwa napenda tufanye ngoma ya vibe. Maana ni mwaka mpya. So unaona ule jamaa ule rafiki yetu ule JK ameachia ngoma ameachia ngoma moja hivi, ngoma kali.
Yeah, yule msanii.
Ile miondoko ndio nilikuwa napenda tupite nayo, maana ile ndio miondoko ya kisasa. Sasa unaonaje? Nimwambia Blue T afanye mpango wa beat ili tukaingize sauti leo jioni.
Yeah, ukiniambia ukimwambia yeye, mimi niko tayari sana.
Upo tayari?
Niko tayari kaka. Mimi naweza nikaenda.
Gonga jana.
Mimi naweza nikasepa kweli. Mwamba.
Kwa hiyo hamna noma. Kwa sababu ile ngoma Lala yenyewe imewalaza wale wenyewe wanajifanya wa star, wakina Msamaria, Wangobi wamelala, wako kifuani. Ile ngoma ni kali mzee, inatisha. Ile idea ni nzuri, chorus kali, verse kali, kifupi tumeua. Balingi balingi bolingo, ebongo bolingo elingi balingi sheria kabisa.
Wewe sasa tisha sana.
Basi kwa hiyo hamna noma, tufanye kwanza mpango wa video ili tuitoe kama ni matarehe 8 video iwe hewani.
Sawa. Ila samahani sijakataa kauli. Alafu nikuombe kitu kimoja. Kwa sababu unaonaga yule jamaa Jkiss msanii mkubwa, si ndio? Yule msanii mkubwa sana ameachia ngoma, si piano.
Yeah. Yeah.
Ile ngoma sana mimi nimeipendaga sana. Kwa hiyo unaonaje basi uniombea nipe collab na mimi nitambe tu.
Kwa hiyo kuhusiana na Jkiss usijali, ule ni jamaa wangu, hana noma kwa sababu kwanza hivi yuko Bujumbura, kuna issue zenyewe kwa mwisho kuna makolabo yake anamalizia malizia albamu yake. Kwa hiyo mimi nitamcheki, nitaongea naye, usiwe na wasi na kusema eti yo atakupa collab, atakupa. Yule ni mtu wangu bro, hata asubuhi tulikuwa tuko tunaongea ongea naye hapa. Unaona? Yule ni mtu wangu kabisa, mna noma. Sawa, kwa hiyo tu usiwe na wasi, wewe andaa sasampa, mambo yatakuwa freshi, mtafanya kazi.
Yeah.
Una uhakika kwamba atanikubalia kweli ni mimi niimbe naye?
Bro, niamini mimi.
Niimbe na Jkiss mimi?
Niamini mimi.
Basi. Nakubali.
Unapendwa na mamilo, oh, dali ndakukunda tu, ukichekaga vidimpos, ukinunaga niko force. Baby come come, nina hamu hamu, nipe tam tam, nichemushe damu, ninaona raha.
This is deception.
Da, lakini nitakumisi sana mpenzi wangu, si unajua tena. Najua huko ni baada ya mwaka mmoja. Lakini kitu nitakachokuomba, kwa umeenda kupiga job, si unajua? Nataka kupiga job, sijiendekeze mambo mengine ya wanawake. Wanawake najua jinsi mlivyo. Unaweza ukawa umeenda kwa nia ya kupiga job, kumbe unaenda mambo mengine huko. Yeah. Na unajua mimi mtu wako nakupenda sana. Nakupenda sana, lakini kitu nitakachokushauri tu. Yeah, si unajua kama mimi na wivu wewe. Najua kama na wivu na wewe kabisa wewe. Najua. Sasa usifanye wivu wangu ndio kwa sababu ya mateso, unaelewa? Yeah, vipi kwanza ulimwagaga huyo bwana wako kamanda? Umefanya vizuri sana yani. Yaani umefanya vizuri. Yaani sikufichi jamaa sikueleweki. Na hivi hajaingia job. Na akiingia job hawezi kapita dakika 30 hujaona mademo wanaingia. Yaani hivi ndo
Anayempenda sana wala hana hata habari.
Umefanya vizuri. Na unaona akiingia hata job make hapawezi kupita dakika 30 hapajaingia wanawake kama watatu. Makumbatiano ya hatari. Sijui ni shida na shida gani ndio kuniaminisha. Ni hatari. Ah, umefanya vizuri kutokumuaga.
Deception of love. Kama
Mzee. Mbona unaniponda hivi kweli? Yaani tangu nimeingia hapa nakusikiliza unaongea unaniponda. Kumbe wewe ulikuwa chanzo cha kufanya yule demu asinielewe bro. Kweli? Wewe ndo jamaa yangu. Kama ikifika hapa oh, sijui Grace anakupenda, sijui vitu gani, sijui nachanganyikiwa hata kwanza Grace, sijui Priska anakupenda, kumbe wewe ndo chanzo cha ule demu asinielewe kama. Ha? Naye mapenzi na mimi nilikuwa sijui. Wewe jamaa yangu, unasikia siku yote nilikuwa nakwambia silali juu ya ule demu. Wachana nako kademu gani kale akafai, pendana na Priska njoo piskali nini kumbe. Da, bro.
Bro, achana ule dem man. Ule dem mtu alikuwa akupendi. Ya, dem alikuwa akupendi, sio kwamba eti mimi nimwambia hivyo ndio eti mimi ndo mchonganishi kwa mapenzi yako, unaelewa? Demu alikuonyesha toka mwanzo kama alikuwa akupendi. Wewe level zako ni zile kina Priska. Ule ndio mwenye mnafanana man. Usitilie lawama mimi. Ya, usinitilie lawama, maana ule ni demu wangu mimi. Toka mwanzo, sio nilikuwa natamba pale, mimi nilikuwa naongea tu lakini nilikuwa nafanya nini? Nikawa tu naficha. Lakini hivi haina haja ya kuficha tena kwa sababu ushagundua.
Acha kuniambia hivyo.
Deception of love.
Hello guys, Chantal Star, aho rero twariko tugura umuzigo. Umuzigo ni mwinshi guys, ibintu ni byinshi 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 cyane kandi n'ibindi biracaza en fait.
Karibuni wateja, karibuni sana. Sakoshi nzuri, sakoshi nziza nziza gose, zimeze neza, zifise umubiri mwiza. Kandi guys, mwibuke ko ari promotion ku bantu bashaka kurangura, ku bantu mushaka kamwe kamwe turabaha. Kaze muri benshi mubwirane. Adresse ni kurya Maborogo mu Rumonge, umanutse gatoya uca ushika. Turabakira neza kandi munyaruke, umuzigo ntibacagure mutarashika. Thank you, thank you, turabakunda.
Ah, vipi baba?
Salama kakaangu.
Kwema?
Tamshukuru Mungu.
Mambo anasemaje sasa?
Ah, sijali mdogo mdogo mzee.
Ya, mimi nilikuwa ninahangaika sana. Sasa nilikuwa natafuta wapiga picha ndugu yangu, nishahangaika sana.
Kumbe shida yako ni hiyo tu ndugu yangu.
Ndio.
Basi hapo umefika.
Kweli?
Kuna New Vision Studio. Wao wamekuja kwa sababu ya kuwasaidia watu kama nyie. Na sio kupiga tu picha za birthday. Kuna wedding, kuna grounds, kuna birthday, kuna reception na watu wale wa masurprise. Wao wanawasaidia. Alafu kuja kwenye mambo ya photoshoot sasa. Wanapiga pia picha za ndani na za nje, za production, za bidhaa, mambo kama hayo. Hata ukitaka zile shoot ni wewe tu.
Sasa nitawapataje? Kuhusiana na mambo ya mawasiliano.
Oh, subiri nikupe namba zao. Yeah.
Hapa fresh.
Usijali.
Hapa nitawatafuta vizuri sana.
Wewe buki kupitia hiyo namba, wapigie muda wote ule, watapokea, wapo online muda wote.
Asante sana.
Usijali.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
I wanna wake up with you